بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1443، katika darsa ya risala Usul Sunna الإمام أبي بكر الحميدي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد العزيز بن عبد الله الراجحي حفظه الله. Tulianza katika vikao viwili vilivyopita wal-iqraru birru'yati ba'da al-maut, msingi katika misingi ya aqida ya ahli sunnati wal jamaa, kukiri kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa waumini watamuona Allah baada ya mauti. Na tulifikia kauli ya sharih hafidhahu Allah ta'ala chini ya sehemu hii aliposema wayara almu'minuna rabbahum fi mawqifi yawm alqiyamati arba'a marrat, na waumini watamuona Mola wao mlezi siku ya kiyama mara nne. ولشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى كتابا بعنوان بيان تلبيس الجهمية في تأسيس بداعهم الكلامية، وهو كتاب عظيم. شيخ الإسلام كتاب بيان تلبيس الجهمية كورودي الجهمية. Na Sheikh الإسلام رحمه الله vitabu vyake vingi vyo katika rudud, alikuwa akiwarudi watu wa batil. Naweza kusema kuwa takriban hakuna mtu yoyote wa batil aliyekuwa wakati ule isipokuwa aliandika kitabu katika kuwarudi madai yao potofu, bali mpaka dini potofu pia akaandika vitabu kuzirudi, kama Uyahudi, Unasara, kadhalika katika mapote yanayojinasibisha na Uislamu, Ashia, akawarudi katika minhaju sunna, kadhalika alfalasifa kama bayanu talbis aljahmiya fi taasisi bid'ahim alkalamiyya, akawarudi watu wa ta'til, Mu'tazila, Asha'ira, Jahmiya, Kullabiyya, As-Sufiyya. Hakuna pote katika mapote potofu haya isipokuwa aliwaandikia na kuwarudi wote. Na ndio maana hakuna pote potofu lolote isipokuwa utalipata lamchukia Sheikhul Islam, sababu hakuacha hata mmoja katika hawa potofu isipokuwa akabainisha ile batili walikuwa nayo, rahmatullahi ta'ala alayhi. وهو من عيون كتب شيخ الإسلام ابن تيمية. Katika chemchemu ya vitabu Sheikh al-Islam Taymiyyah miongoni mwao ni hiki kitabu Bayanu Talbis al-Jahmiyya. وساق رحمه الله تعالى الأحاديث التي دلت على أن المؤمنين يرون ربهم في موقف القيامة 4 مرات. Akaorodhesha rahimahullah ahadith ambazo ni dalili ya kuwa waumini watamuona Mola wao mlezi siku ya kiyama mara nne. فيرونه في المرة الأولى ثم المرة الثانية يتجلى لهم في غير الصورة التي يعرفونه فينكرونه. Watamuona kwa mara ya kwanza, kisha kwa mara ya pili atakuja kwao katika sura ambayo hawamjui nayo. Ndio ile hadithi tukaisoma jana kwa waumini atakapowaambia Allah subhanahu wa ta'ala kila waliokuwa wakiabudu, kila walichokiabudu wafuate Kile walichokuwa kiabudu. Watabakia huu umma, watabqa hadhihi al-umma fiha munafiquha, wale wanafiq watakuwepo hapo. Fayatihim Allah fi ghairi as-surati allati ya'rifuna, kwa hivyo watawajilia Allah katika sura ambayo sio ile wanaoijua. Fayaqulu ana rabbukum, mimi ni Mola wenu mlezi. Fayaqulun na'udhu billahi minka hadha makanuna hatta ya'tiyana rabbuna fa idha atana rabbuna arafnahu. Sabaki hapa hapa, tujilinda na Allah kutokamana na wewe, sisi tutabaki hapa hapa mpaka atakapokuja Mola wetu. Akija Mola wetu tutamjua. Fayatihim Allah fi surati allati ya'rifuna fayaqulu ana rabbukum fayaquluna anta rabbuna. Hadithi kwa wazi kabisa. Kwa watamuona tena mara ya pili, lakini katika sura ambayo sio ile wanaomjua nayo. Thumma yatajalla lahum fi sifati allati ya'rifun, mara ya tatu watakuja katika sifa ambayo wao wamjua nayo. Fayasjuduna lahu, wa hadhihi almarratu athalitha, watamsujudia kama tulivyotaja jana katika hadithi. فإذا رفعوا رؤوسهم تجلى لهم في الصورة التي رأوها أول مرة. Wakishamsujudia wakinyanyua vichwa vyao watamuona katika ile sura ambayo wamemuona nayo mara ya kwanza. Wa a'zamu na'imin li ahli aljannati ru'yatu Allah ta'ala, neema kubwa kabisa katika neema za watu wa peponi ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio neema kubwa kabisa. Wayara almu'minuna rabbahum qabla dukhuli aljannati ويرونه بعد دخولها على حسب أعمالهم. Na waumini watamuona Mola wao kabla ya kuingia peponi, hizi mara nne tulizozitaja. Wayarawnahu ba'da dukhuliha, na watamuona Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuingia peponi. Hasaba a'malihim au ala hasabi a'malihim, kulingana na amali zao. فأعظمهم من يرى ربه بكرة وعشيا، نسأل الله تعالى من فضله. Hawa wako kwenye neema, watakuwa wakimuona Allah asubuhi na jioni kila siku. Hawa ndio katika daraja ya juu kabisa. Nasallallahu min fadlihi. Ni yataka amali. Hawa wako katika daraja ya juu kabisa. Kwa kuna wale ambao watamuona kila juma moja linalopita kwa wiki, na kuna wale ambao watakuwa wakimuona kila siku, kila siku wako naye subhanahu wa ta'ala, wazungumza na Mola wao subhanahu wa ta'ala ndani ya pepo. Sallallahu min fadli. واتفق سلف الأمة أنه لا يرى الله أحد في الدنيا بعينه. Wameafikiana salafu al-umma, wale wema waliotangulia katika huu umma, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna yoyote atakayemuona hapa duniani kwa macho yake, illa ma naza'a fihi ba'dhum min ru'yati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khas, isipokuwa baadhi ya wanawavyuoni wakaenda kuwa ilikuwa ni hasa kwa Mtume Muhammad sallam kuwa alimuona Mola wake. Hii ni hasa kwake. واختلفوا في رؤيته صلى الله عليه وسلم ربه ليلة المعراج، هل رأى ربه بعين رأسه أو رآه بعين قلبه؟ Na hapa kutokea ikhtilaf baina ulama. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho yake ya kichwani ama kwa macho ya moyo wake? Ala qawlain, kuna kauli mbili. القول الأول أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى ربه بعين رأسه، روي هذا عن ابن عباس رضي الله عنهما والإمام أحمد رحمه الله. قول ya kwanza ni kwa Mtume sallam alimuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho yake, macho ya kichwa chake, yani macho yake hivi hivi.
Na hii imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas na Imam Ahmad. Katika ta'liq akasema akhraja Muslim fi sahihihi kitab al-iman an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala ma kadhaba al-fuadu ma ra'a ولقد رآه نزلة أخرى قال رآه بفؤاده مرتين. Tasahih Muslim ni kuwa amemuona kwa moyo wake mara mbili, si kwa macho ya kichwani. Qala Ibn Taymiyyah kama sami'a ba'd an-nas mutlaq kalam Ibn Abbas fafahima minhu ru'yat al-ain, kama walivyosikia baadhi yao Ibn Abbas katika riwaya nyingine asema anna Nabii sallam ra'a rabbahu, ikawa ni mutlaqan hivi amemuona, wakadhania kuwa akusudia kuona kwa macho yake ya kichwani. Lakini hii riwaya katika Sahih Muslim yaweka wazi kuwa Ibn Abbas alichokusudia nini? Raahu bifuadihi marrataini, kuwa kule kuona alikokutaja mutlaqan akusudia kuwa alimuona kwa moyo wake mara mbili. وقال ابن القيم، ابن القيم سيما وقد حكى عثمان بن سعيد الدارمي في كتاب الرؤيا. الإمام الدارمي أنا كتاب كذا كما الرد على الجهمية، كتاب كزوري سانا، كتاب فيها الإمام عثمان بن سعيد الدارمي. Pia kuna رد عثمان بن سعيد الدارمي على بشر المريسي العنيد، jina kama hilo. Pia kaandika katika kumrudi Bishr al-Marisi. قال وقد حكى عثمان بن سعيد الدارمي في كتاب الرؤيا له إجماع الصحابة على أنه لم ير ربه ليلة المعراج. رحمك الله. عثمان بن سعيد الدارمي yeye amenukuu ijmaa katika kitabu chake hiki kuwa ijmaa ya masahaba Mtume sallam hakumuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho yake katika usiku wa Mi'raj. وبعضهم استثنى ابن عباس في من قال ذلك, kuna baadhi yao wasema isipokuwa Ibn Abbas ndio amekwenda kwa kauli hii. Wa shaykhuna yaqulu, akusudia nani? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wa shaykhuna yaqulu laysa dhalika bikhilafin fil haqiqa. Na hii muhimu sana nukta ishikieni. Hakuna khilaf baina salaf katika hili jambo katika uhakika wake. Fa inna Ibn Abbas lam yaqul ra'ahu bi'ainai ra'sihi. Ibn Abbas hakusema amemuona kwa macho ya kichwa chake, yani haya macho ya kawaida, bali riwaya sahihi ra'ahu bifuadihi marratayn. Kwa hivyo mpaka sasa tufahamu kuwa salafu salih kwa ijmaa yao kuwa Mtume salama hakumuona Allah kwa macho yake, hakumuona Allah kwa macho yake, bali alimuona kwa macho ya moyo. Hili nalitaja na alikariri kwa sababu hizbiyun wapenda kutumia, hata masahaba walikhtalifiana mpaka kwenye aqida na hawakukosana. Kisha watu Ibn Abbas anasema Allah, Mtume salama amemuona Allah, wengine wasema la, hakumuona Allah. Amesema amemuona vipi? Hawakukhtalifiana salaf kuwa Mtume salama hakumuona Allah kwa macho yake, bali amemuona kwa moyo wake. Kwa hivyo hakuna ikhtilaf, kama alivyosema Sheikh al-Islam, laysa dhalika bikhilafin fil haqiqati, hakuna ikhtilaf. Silale tanguka kaa vizuri. Tayib, na hayo maneno utapata katika Ijtimau al-Juyush al-Islamiyya li Ibn al-Qayyim rahimahullah. وقال وأما قول ابن عباس أنه رآه بفؤاده مرتين، na kauli ya Ibn Abbas kuwa Mtume sallama amemuona Allah kwa moyo wake mara mbili, فإن كان استناده إلى قوله تعالى ما كذب الفؤاد ما رأى ثم قال ولقد رآه نزلة أخرى والظاهر أنه مستنده، نكما أمتجميه دليل ابن عباس. فقد صح عنه أن هذا المرء جبريل رآه مرتين في صورته التي خلق عليها. Imesihi Kutoka kwake kuwa huyu aliyemuona hapa ni Jibril, amemuona mara mbili katika sura yake aliyoumbiwa nayo. Wa qawlu Ibn Abbas hadha huwa mustanadu al-Imam Ahmad fi qawlihi ra'ahu bifuadi, wallahu a'lam. Na hii kauli Ibn Abbas ndio tegemeo pia la nani? La Imam Ahmad rahimahullah ta'ala katika kusema kuwa amemuona kwa moyo wake, wallahu a'lam, kama katika Zad al-Ma'ad. Qala al-qawl ath-thani, قول ya pili, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yara rabbahu bi'aini ra'sihi. Mtume sallama hakumuona Allah kwa macho yake ya kichwani haya. Wa inma sami'a kalamahu min wara'i hijab, alisikia maneno yake kwa nyuma ya pazia, si kwa kumuona moja kwa moja. Kwa hiyo ni kwa nyuma ya pazia. Qala waraahu bi'aini qalbihi, na akamuona kwa jicho la moyo wake. Warru'yatu bi'aini alqalbi ta'ni ziyadatan fil ilmi, kumuona kwa jicho la moyo maana yake ni kuzidi kumtambua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wasawabu fi hadhihi almas'ala, قولي يساوى katika mas'ala haya, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam لم يرى ربه ليلة المعراج بعين رأسه وإنما رآه بعين قلبه، والأدلة على هذا كثيرة. Nafikiri kwa kuwa Mtume sallam alimuona kweli Allah, lakini kwa jicho la nini? La moyo wake, bimaana akazidi kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio kwa macho yake ya kichwani. Na dalili zake ni nyingi, tutataja baadhi, nyingine tutakuja kuzimalizia insha Allah taala. ما رواه مسلم في صحيحه عن أبي ذر رضي الله عنه، تركبيش يسير عز وجل، قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم هل رأيت ربك؟ Kuna swali wazi kama hili. Kwa hivyo Abu Dharr radhiyallahu anhu alimuuliza Mtume sallam, ulimuona Mola wako wewe ulipokwenda safari yako hiyo ya Mi'raj? Ya Rasulullah, ulimuona Allah? Qala nurun anna arahu, nurun bitanwini nurun وبفتح الهمزة في أن وتشديد النون وفتحها أن، وأراه بفتح الهمزة. هكذا رواه جميع الرواه في جميع الأصول والروايات كما في شرح النووي على صحيح مسلم. نور أنى أراه، ومعناه حجابه نور فكيف أراه؟ Pazia zake ni nuru, naweza vipi kumuona? Ningeliweza vipi pale kumuona Allah subhanahu wa ta'ala? ومنها ما رواه مسلم في صحيحه. Kwa hivyo Mtume salama hapa akakanusha kuwa alimuona Allah kwa macho yake ya kichwani. ما رواه مسلم في صحيحه عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بخمس كلمات. Maana Mtume salama alisimama akawazungumzia masahaba maneno matano. Faqala inna Allah azza wa jalla la yanam wala yanbaghi lahu an yanam. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala halali wala haimpasi kwake yeye kulala, si sifa yake, sifa ya upungufu ya Allah halali. Yakhfidhu alqista wa yarfa'uhu, kwa mizan na uadilifu. Kuna wengine hushukisha, wengine hunyanyua. Kila yaumin huwa fi sha'ni. Yurfa'u ilayhi 'amalu al-layli qabla 'amali an-nahar wa 'amalu an-nahari qabla 'amali al-layl, hunyanyuliwa kwake yeye amali za usiku kabla amali za mchana, pelekwa kwake yeye. Wa 'amalu an-nahari qabla 'amali al-layl. Na hii ni katika adila kwa Allah yuko wapi? Yuko juu. Yurfa'u ilayhi. Na hizi dalili kama ziko nyingi. Jana nasikia clip moja katika maibadhi wa Oman kule, awaita wanaosema kuwa Allah yuko juu kwa makafiri. Sema na wengi katika Waislamu utaona wakiapa wanyosha vidole juu, hii ni kufuru na anayefanya hivi kafiri.
Sana yule jamaa mkusanyaji wa zile klipu amkusanyia mashehe wao sasa wakiibadhi. Unajua mtu aweza kuwa na itikadi hiyo, lakini ile fitra Allah aliyomuumba nayo katika kuzungumza, mmoja asema yukhalifu amri ya Allah, akanyosha kidole juu bila yeye kutaka, akamwambia ewa jamaa yako huyo anyosha kidole juu. Kisha akamleta Mufti Khalili, mufti wa Maibadhi wa Oman, akazungumza kitu kama hicho pia, yukhalifu amra Allah, akaangalia juu kwa macho yake. Yule jamaa akasimamisha, sema angalia, yuangalia wapi? Juu. Huwezi kukwepa babangu, hili jambo ni fitra Allah amekuumba nalo. Sasa hizi bid'a bid'a zilivyoingia kwako ndio ukawa zungumza maneno kama haya hayaeleweki. Alafu kwa nini mwasema mbona awamu wengi tu kazi yao kusema kuwa Allah yuko juu? Ni fitra, Allah amewaumba hivyo, wajua kuwa Mola wao yuko juu subhanahu wa ta'ala. Na adilla ziko nyingi katika Quran na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwao hii hapa, yurfa'u ilayhi, wapi kunyanyuliwa kwake yeye, wapi wapi kunyanyua, wapi? Chini, ubavuni, ni juu. Na ikiwa ni kunyosha kidole, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo katika khutbatul alwadaa, hajjatul wadaa, katika khutba yake ya Arafa. Hal ballaghtu, masahaba waliposhuhudia kwa wamefikisha ujumbe, qala allahumma fashhad, yushiru bi isbi'i ila as-sama, allahumma fashhad. Na hili jambo mara nyingi ulizungumza, lakini basi kama mtu yani fitra yake pia ajaribu kuipenduza, utamwambia nini? Alafu ajabu sana upate mtu kama huyo waita mawahabi kazi yenu kufurisha watu. Nyinyi mshakufurisha watu wangapi kusema maneno kama haya? Kuwa anaitakidi itikadi kafiri, nasema kuwa Allah yuko juu ni kafiri. Sijui mtapeleka wapi aya za Qur'ani nyingi, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa thumma istawa 'ala al-'arsh sabbih isma rabbikal a'la, na nyingine nyingi katika aya. Bali aya zote zinazungumzia kuhusu Qur'an ni uteremsho, tanzilu minar rahmanir rahim, ni uteremsho. Kuteremka, uteremka vipi? Kwenda juu ama kwenda ubavuni? Sasa mambo yako wazi tu. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi ta'ruju almalaikatu ilayhi. Bali hili tukio la Isra al-Mi'raj, Mi'raj Mtume sallam alikwenda wapi? Alikwenda juu, akazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala na kuamrisha swala akiwa juu. Sasa hizi adilla ziko wazi nyingi sana, kisha juu yake wapata mtu azungumza maneno kama makosa makubwa sana. Wallahu almusta'an. Haya ni makosa ya wazi kabisa. Sallallahu alaihi wasallam. Qala hijabuhu an-nur, wa fi riwayati Abi Bakr an-nar, pazia zake ni nuru, katika riwaya Bakr ni moto. Law kashafahu la ahraqat subuhatu wajhihi man taha ilayhi basaruhu min khalqihi. Lau kama ataiondoa hijab, ile nuru ya uso wake itachoma kila kitu katika viumbe wake, hawezi kusubiri kwa ile nuru. Fakalimatu min khalqihi yadkhulu fiha an-nabii sallallahu alayhi wasallam, viumbe wake aingia pia Mtume sallam ni kiumbe. Falau kashafa al-hijaba lahtaraqa al-khalqa والرسول صلى الله عليه وسلم منهم. لو kama ingeliondolewa ile hijab, viumbe wote wangechomeka, na akiwemo katika viumbe nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akataja wa jamaahiru sahaba ala anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yara rabbahu lailata al-mi'raj. Jumhur as-sahaba, wengi katika masahaba wanakwenda kuwa Mtume salama hakumuona Mola wake katika usiku wa al-Mi'raj kwa macho la. Haka إجماع الصحابة على أنه لم ير ربه ليلة المعراج عثمان بن سعيد الدارمي في كتاب الرؤيا. عثمان بن سعيد الدارمي amenukuu ijma' ya masahaba kuwa Mtume salama hakumuona Mola wake kwa macho yake.
قال ومنهم عائشة، نكت كما صحابة عائشة رضي الله عنها في الصحيحين عن مسروق قال، مسروق أبو عائشة رحمه الله، يعني mwanafunzi katika wanafunzi wa Aisha، قال قلت لعائشة رضي الله عنها يا أمتا، ewe mama yangu, si mama yake kumzani, umm almu'minin, هل رأى محمد صلى الله عليه وسلم ربه؟ Je, Mtume Muhammad sallam alimuona Mola wake? فقالت عائشة كمان لقد قف شعري مما قلت. قال النووي رحمه الله: وأما قولها رضي الله عنها قف شعري فمعناه قام شعري من الفزع، يعني mpaka nywele zangu zimesimama kwa fadhaiko yale maneno aliyosema. Likauni sami'tu ma la yanbaghi an yuqalu, sababu nimesikia maneno ambayo si sawa kusemwa. Kwa hiyo Waarabu walikuwa wakitaka kusema hili jambo si la sawa, wasema la qaffa sha'ri, mpaka nywele zimesimama kwa maneno aliyozungumza. Maneno mazito sana umesema. Qalat aina anta min thalathin man haddathakahunna faqad kadhaba. Sikilizeni maneno mazuri. Uko wapi na maneno matatu au mambo matatu, atakaye kuhadithia haya yoyote yule basi ni mrongo. Shika vizuri maneno. Atakaye kuambia kinyume cha haya mambo matatu atakuwa nani? Mkubaliana mimi? Nani anasema maneno haya? Asikilizeni Aisha sema ni faqalat Aisha sema man haddathaka anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad kadhaba, anayekuhadithia kuwa Mtume Muhammad sallam alimuona Mola wake kwa macho yake basi muongo huyo. Thumma qara'at la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Akasoma hii aya, kisha akasoma wama kana libasharin an yukallimahu Allah illa wahyan au min wara'i hijab. Na Mtume sallam katika bashar kwa amezungumza na Allah kwa nyuma nini? Pazia. Waman haddathaka annahu ya'lamu ma fi ghadin faqad kadhaba, atakayekwambia kuwa Mtume salama ajua ghaib yatakayotokea kesho basi muongo. Na sisi leo tutasema hawa makhurafi wa kwetu hawa watu wa tariqa hawa waongo, wasema Mtume ajua ghaib. Sasa ajua ghaib. Aliyesema hivyo nani? Aisha radhiallahu anha, mama yetu. Kama wewe si mama yako shauri yako, lakini ummul mu'minin, mama yetu waumini, asema nyinyi warongo. Tungekwenda kumuuliza mama yetu anatuambia kumbe warongo, tushawajua. Kwisha mambo yenu kwenye ma TV yenu ya kikhurafi yale. Ajua ya kesho, ajua mpaka hajui. Aisha radhiallahu anha anasema atakayekuambia kuwa Mtume salama ajua kesho kuna nini, muongo, kwa sababu ni ghaib, ni ilmu iliyokuwa na nani? Allah. Hajui isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atamjuza peke yake. Akimwambia kesho kutatokea hivi, basi itatokea, kwa sababu amejuzwa na nani? Na Allah. Lakini yeye mwenyewe hajui. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Hakuna anajua ghaib mbinguni na ardhini isipokuwa Allah peke yake, ndio allamul ghuyub peke yake. Sema thumma qara'at, akasoma. Fikiri hapa ndio hiyo aya, qul la ya'lamu fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, kina kutajwa. Thumma qara'a sallallahu alayhi wasallam waman haddathaka annahu katama faqad kadhaba. Mkosewa. Yoyote atakayekuambia kuwa Mtume sallam ameficha jambo hakulieleza ambalo ameamrishwa afikishe, basi ni muongo. Thumma qara'at ya ayuha ar-rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Hii amri ya Allah, fikisha kile ambacho Allah amekuteremshia. Al-aya. Kwa hiyo na hapa pia tuona urongo wa nani? Wa Mashia, waliposema kuwa hakufikisha wasia wake kuwa Ali radhiallahu anhu awe khalifa baada yake, sababu haikuthubutu. Walakinahu raa Jibril alayhi salam fi suratihi marratayn. Kisha Aisha akaeleza kwa ile aya yamaanisha kuwa alimuona Jibril katika sura yake mara ngapi? Mara mbili. Kilichobakia inshallah tutakuja kumalizia katika kikao kitakachokuja idha ahyana Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.